Tanzania ni moja kati ya nchi zinazoongoza barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Licha ya sekta ya mifugo kuwa na mazao mengi ikiwemo nyama, ngozi, maziwa na mifupa, inaelezwa kuwa bado sekta hiyo haijaleta matokeo chanya kwa wananchi na taifa kwa ujumla ukilinganishwa na wingi wa mifugo iliyopo. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Jarida Maridhawa ambapo leo hii tutaiangazia sekta ya maziwa, jinsi ilivyoleta matokeo chanya kwa wafugaji walio chini ya vyama vya ushirika mkoani Tanga.
Kwa mkoa wa Tanga tuna jumla ya vyama vya mifugo 34, kati ya hivyo vyama 26 vimejiunga katika chama kikuu, vina mwamvuli wao ambao unaitwa Tanga Dairies Cooperative Union, yaani TDCU. Katika vyama vya 26 ndio vinachangia kwa asilimia kubwa maziwa ambayo yanaingia kiwandani. Mafanikio ambayo yamepatikana kwenye sekta ya mifugo, swala la kwanza ni ajira. Ajira imeweza kutoka kwa wingi sana kwa vijana na wanawake, kwa maana kuwa watendaji wengi ambao wanatumika kwenye vyama vya ushirika hivi vya mifugo ni vijana na wanawake kwenye nafasi za ukarani, za umeneja, za upima maziwa. Kwa hiyo tumetoa takriban, yani mchango wa ushirika kwenye vyama vya maziwa, takriban ajira zimeweza kutoka kwa watendaji ambao wameajiriwa ni takriban 78. Pia uwepo wa kiwanda cha Tanga Fresh umesaidia vyama vya mifugo hivi au vyama vya wafugaji kuweza kuwa kuna soko la uhakika, ambapo basi maziwa yakikusanywa kutoka kwenye vyama vya msingi yanapelekwa moja kwa moja kwenye kiwanda. Kwa hiyo wafugaji wamehamasika sana, au wanaushirika wanaendelea kujiunga kwenye vyama vya ushirika kwa sababu tayari kuna soko la maziwa ambalo ni kiwanda cha Tanga Fresh.
Pamoja na kwamba Tanga ni jiji, inaelezwa kuwa ufugaji unaofanyika ni tofauti na maeneo mengine hapa nchini.
Ufugaji upo na maziwa yapo na tija ipo inayotokana na ufugaji, lakini si kama ule ufugaji uliozoeleka. Wanasema ufugaji wa kuzururisha. Sisi kwa sehemu kubwa, kama wapo wawili watatu wanatembeza mifugo, hao ni wachache, lakini ufugaji wetu kwa kiwango kikubwa ni ule ufugaji wa ndani wa zero grazing. Yaani mtu ana ng'ombe wake wawili watatu, ameweka kwenye banda lake, anawalisha kwa kwenda kuwatafutia nyasi za chakula. Hao wako wengi. Tulikuwa na mifugo wengi kama 45 hivi kabla ya mwaka jana. Lakini tulifanya zoezi mahususi la kupunguza mifugo Tanga, kama nilivyotangulia kusema kwamba Tanga ni jiji, yani eneo lote la wilaya yangu ni jiji la Tanga. Kwa hiyo katika mazingira hayo unapata picha ya mapema kabisa kwamba maeneo ya kulisha mifugo kwa kuzururisha hakuna, na ni lazima kudhibiti vile vile idadi ya mifugo ili isizidi uwezo wa kuihold hiyo mifugo yenyewe.
Uwepo wa kiwanda cha maziwa kinachomilikiwa na wanaushirika wenyewe na chenye uwezo mkubwa wa kuchukua maziwa yote mkoani Tanga ni neema kwa wanachama wa vyama vya ushirika wanaofuga ng'ombe wa maziwa.
Tanga Fresh ni kiwanda kilichoanzishwa mwaka 96 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 97 Mei. Kuanzishwa kwa Tanga Fresh ni matokeo ya ushirika wa Tanga Dairies Cooperative Union. Ulipoanza mradi wa maziwa Tanga, wafugaji wa Tanga ili kuweza kuuza maziwa yao ilibidi waanzishe vyama vya msingi vya ushirika, na baadaye wakaanzisha tena chama kikuu cha ushirika ambacho ni Tanga Dairies Cooperative Union. Chama hichi kikiwa kikisimamia majukumu mengine, lakini lililo kuu lingine mbali na uzalishaji ni kuuza maziwa ya wafugaji, kutafuta soko la maziwa ya wafugaji. Waliweza kuyauza kama maziwa mabichi mwanzo kwenye malori, lakini baadaye ilishindikana kuyauza bila nembo. Hivyo ilivyofika mwaka huo 96, wakishirikiana na wenzao wa Uholanzi wengine, ushirika mwingine unaitwa Fresania Invest na ushirika wa Tanga, Tanga Dairies Cooperative Union, Waliunda kampuni ya Tanga Fresh ikiwa na nia ya kusindika na kutafuta soko la maziwa ya mfugaji wa Tanga. Kwa hiyo tunapoongelea maziwa katika Tanga, tunaongelea wafugaji walio chini ya TDCU na wasio chini ya TDCU wanaopata 6,500. Kwa hiyo kama Tanga Fresh, kazi yetu kubwa tukisha kupokea maziwa kutoka Tanga Dairies Cooperative Union ama ushirika wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wa mkoa wa Tanga, kazi yetu ni kuyasindika na kuyatafutia soko.
Kutokana na ushirikiano imara baina ya wawekezaji na wanaushirika, mgawanyo wa majukumu ndio uliosababisha uwepo wa mafanikio katika sekta ya maziwa mkoani Tanga.
Kwa hiyo TDCU kama Tanga Dairies Cooperative Union jukumu lake ikawa sasa ni kazi yake kwa kubwa ni kukusanya maziwa kwa kutoka kwa vyama vyake vya msingi na wanachama na kutafuta soko. Na kwa sasa soko tayari lilikuwa tayari ambayo ni Tanga Fresh. Na pia TDCU sasa ikabidi irudi kwa wafugaji sasa kuhakikisha wafugaji wanapata ng'ombe bora, wanapata vyakula vya mifugo, kufundisha masuala ya ushirika na kufundisha jinsi ya ufugaji, jinsi ya kuendeleza ufugaji bora. Tanga Fresh ikawa na kazi yake kubwa sasa ni kusindika maziwa na kuuza sokoni. Kwa mgawanyo huo wa kikazi ulichangia kiasi kikubwa maendeleo ya TDCU na maendeleo pia ya kampuni. Sasa katika hali hii ni kwamba vyama kipindi hicho tulizungumza ilikuwa ni vyama vitano au sita, vilikuwa vyama sita. Wafugaji wakaongezeka mpaka wakafika vyama 9, na wafugaji kule vijijini kuona kwamba kila tarehe 15 na tarehe 30 wanapata pesa, wakajikita kwenye uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo hata ile nini grafu ya maziwa au ongezeko la maziwa likawa limeongezeka. Ilipofika mwaka 2007 kiwanda hiki ambacho tulikuwa tumekianzisha cha lita 15,000 kikawa sasa kimekuwa ni kidogo na uwezo wa kusindika mpaka imefika lita 20,000 kwa kujibana sana. Ikawa kuna haja kuongeza, yani kujenga kiwanda kikubwa. Tulikaa pamoja na wenzetu kuona hiyo haja kuanzisha kujenga kiwanda kikubwa. Tukakaa pia na uongozi wa mkoa wa Tanga wa serikali, na bahati nzuri tukapata baraka zao. Serikali kuu, Wizara ya Mifugo, wakakubali kutupa eneo la Buhuri kujenga kiwanda kile. Kwa hiyo eneo lile likaandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda. Lakini kipindi hicho kile kiwanda ambacho kilifungwa, ambacho kilikuwa cha TDL, ambacho baadaye kiliuzwa kwa mwekezaji mwingine, yule mwekezaji hakuweza kukiendeleza. Sababu moja, wafugaji wetu na wanachama wetu walikuwa wamejikita na walikuwa kuna imani kabisa na Tanga Dairies Cooperative Union kwamba ni chama chao na Tanga Fresh ni kiwanda chao, wakawa maziwa yote wanapeleka Tanga Fresh. Kwa hiyo yule bwana akawa amekosa malighafi. Kwa hiyo alipopata taarifa kwamba sisi tunataka kujenga kiwanda kikubwa, alitufikia sisi na kutuomba kama inawezekana tunaweza kununua. Baada ya kushauriana na viongozi tofauti pamoja na Wizara ya Mifugo, idara ya ushirika, idara ya ushirika kipindi hicho, wakaona kwamba njia kwamba kiwanda tayari ambayo kipo tayari, kuweka mashine tu ni afadhali zaidi kuliko kuanza ujenzi wa kiwanda kipya. Kwa hiyo tukaamua kukinunua kile kiwanda tena.
Tatizo la soko la maziwa linaonekana kuwa ni ndoto kutokana na malengo yaliyowekwa.
Sasa hivi kiwanda chetu kina uwezo wa lita 120,000, lakini maziwa halisi tunayosindika ni wastani wa lita 50,000 pungufu ama zinazidi kidogo. Kwa hiyo utaona kuna hilo pengo la lita zaidi ya 70,000. Pengo hili ni changamoto yenye manufaa. Tunasema tunaongelea Tanzania na ajira, Tanzania na viwanda. Ninapoliangalia pengo hili ninaona aidha wafugaji tulio nao sasa hivi ili kuongeza kipato chao, maanake waongeze tija katika uzalishaji. Lakini pia ninaona kwa vijana wanaotafuta ajira ama watu wanaosema sasa jamani, tunataka na sisi tupate chanzo cha kipato, Maana yake hiyo gap ya lita 70,000 ni kubwa sana. Ukilinganisha sasa hivi tuna wafugaji hao 6,500 wanaleta 50,000. Kwa hiyo gap ya 70,000 maana yake kama ni kuongeza idadi ya wafugaji ni double. Kama ni kuongeza tija katika uzalishaji ni wafugaji mara mbili. Kwa hiyo hii ni opportunity. Tunazo changamoto, na changamoto moja ni hiyo niliyoongelea, upatikanaji wa maziwa ya mengi na yaliyo bora, sababu hatutaki bora maziwa. Tanga Fresh siku zote mkituona tumesimama ni ubora. Kwa hiyo changamoto tulio nayo sasa hivi ni kupata haya maziwa mengi yaliyo bora.
Lakini ni vipi swala la upatikanaji wa maziwa yenye ubora linazingatiwa katika kiwanda hicho?
Kazi zetu tunazofanya hapa ni kuangalia ubora. Ubora wenyewe tunaanza kuangalia kuanzia kwenye vyanzo vya maziwa, yaani kutoka kwenye vyama. Vyama tuna vyama vya msingi na vyama vya watu binafsi. Kutoka huko tuna timu inayoenda kule kwenye vyama ikakagua kwa vipimo vya awali ambapo ni uzito, joto, uchachu, bakteria. Alafu baada ya hapo maziwa yanapokuwa yamepasi kwenye vipimo vyao, basi wanapokea. Yanapokuwa hayajawa sawa kwenye vipimo au yamefeli kwenye vipimo, basi hayo wanayakataa. Baada ya hapo wanahifadhi hayo maziwa kwenye matenki huko huko kwenye vyama. Matenki hiyo ni ya kutunzia tu ubora wa maziwa, kutunzia maziwa, yani kutunza joto, maziwa siendelee kuharibika na kuyapoza. Kutoka kwenye hivyo vyama kuna wasafirishaji wetu wanaotoka hapa kiwandani, ambapo ni magari mengi yana matenki yanayohifadhi joto. Wanapofika kule, wale madereva wote wanajua kupima vipimo vya awali. Kabla hawajapokea maziwa, inabidi wayapime ubora. Yakifiti wanasainishiana na kukabidhiana. Baada ya hapo wanapakia kwenye magari yao, wanasafirisha mpaka hapa kiwandani. Anapofikisha kiwandani, sisi kama maabara, hatua ya kwanza ni kwenda kuyachukua sempo na kuyapima. Kwenye maziwa yasiyosindikwa tunapima uzito, joto, uchachu, mafuta na wingi wa bakteria. Hii inatusaidia kujua kwamba kituo gani hakifanyi kazi vizuri na tufanyeje.
Martin Chiwanga ni mmoja kati ya wakazi wa Tanga walionufaika na ushirika wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Naishukuru TDCU au chama cha mkoa cha ushirika kilivyonisaidia. Nilipewa eneo hili hapa ambalo ni la isiyopungua kama eka 5 na ng'ombe mmoja ambaye ng'ombe huyo alikuwa na mimba ya miezi 7. Kwa hiyo alipofanikiwa kuzaa yule ng'ombe, nikawa ninakamua na kuuza maziwa. Kwa hiyo yale maziwa ndio yalikuwa yananifanya naweza kuishi hapa na kuendelea na maisha yangu mimi pamoja na mke wangu. Bahati nzuri kukaja mradi mwingine wa kopa ng'ombe lipa maziwa ambao ulipitia au uliombwa chini ya hao hao TDCU, ndio waliotufanyia mipango ili kutuletea hiyo NGO ya kutupa ng'ombe ambao unakopa ng'ombe unalipa maziwa. Kwa hiyo tukakopa ng'ombe wawili, mimi na mke wangu. Wale ng'ombe nao wakazaa, tukapata maziwa mengi kwa kuuza, tukawa kidogo tumebadilika kwa kipato. Kwa hiyo tulipobadilika tukaweza kununua baskeli ya kuweza kutusaidia kusafirisha maziwa na sisi wenyewe kwenda kutafuta maisha yetu kama vile vyakula nini kwa ajili ya hapa nyumbani kwetu.
Licha ya changamoto zilizopo, ipo mikakati iliyowekwa ili kuhakikisha sekta ya maziwa inaleta matokeo chanya.
Malisho duni kwa mifugo, hicho ni kitu ambacho tunaendelea kuhamasisha wafugaji kuwa waendelee basi kupanda malisho bora, ili mwisho wa siku basi tunavyoboresha tuboreshe mifugo yetu, lakini na malisho pia aweze, ili tuweze kupata maziwa. Kitu kingine pia ni uhaba wa mitamba. Kumekuwa na tatizo la uhaba wa mitamba, lakini tumeendelea Kuwasiliana na wizara kwenye yale mashamba ambayo ni mashamba ya kuzalisha mitamba bora, ili wafugaji wetu waweze kupata mitamba bora, ili tuweze kuwa na breed nzuri na kuboresha ufugaji mzima. Pia mwitikio wa vijana kwenye masuala ya ufugaji bado ni mdogo. Utakuta wanaendelea kufuga mpaka sasa hivi ni watu wazima, ni wababa na wamama. Lakini vijana, tumetoa rai kwa vijana hata kuwatengea maeneo ili basi waanze ufugaji. Mwisho wa siku hii sekta iweze kuwa endelevu. Na mikakati iliyopo kwa kuendeleza ushirika kupitia sekta ya mifugo ni kuhamasisha, kama nilivyosema, vijana, ni kuhamasisha wanawake waendelee kujiunga katika sekta ya ushirika, pia kutoa elimu wafugaji, ufugaji bora wa kisasa, ufugaji wa kibiashara, kuboresha malisho, kuboresha mitamba ili tuweze kuwa na mitamba mizuri, ili mwisho wa siku basi tuweze kuwa na ufugaji endelevu. Na pia kuhamasisha elimu ya ushirika ili basi elimu ile ya ushirika kwenye masuala ya fedha, mwisho wa siku basi uwazi ukiwepo, ndipo watu wanarudisha moyo na kufanya kazi za ushirika na kuendelea na ushirika, kuongeza pato la taifa, hatimaye kuwa na maisha bora.
Niseme vijana wasibweteke wanapoona haya masuala ya ushirika, na kwa vile ushirika bado upo huu wa TDCU, chama cha mkoa cha maziwa kipo, na kwa vile kipo na bado wana uwezo kuwasaidia kwa njia yoyote ile, lakini wasikae tu wakiona kwamba wataletewa mpaka nyumbani. Wanaweza wao wenyewe wakajituma, wakafomu vikundi, na vile vikundi vikaenda kwa kumuona katibu wa TDCU ambaye ni ndugu Mahadhi, anaweza akawapa ushauri mzuri wa kupendeza kama sisi tulivyopewa na mpaka tumetoboa.
Kwa hiyo wito wangu kwa wafugaji ambao wako kwenye ushirika kwamba ushirika kama mnavyoeleza kwamba kwa pamoja tujenge uchumi. Uchumi hawezi kuujenga mfugaji peke yake, na wafugaji wanapofundishwa mbinu mbalimbali za kufuga kibiashara, wafugaji wajitahidi kufuatilia maelekezo na ushauri wanaopewa na wataalamu mbalimbali kwamba kufuga kibiashara ni tija, na ufugaji kibiashara ndio utakaotufanya kama nchi tutoke uchumi tuliopo sasa twende uchumi wa kati.
Wanaushirika wanaeleza kuwa upungufu wa wataalamu katika sekta ya mifugo nayo imekuwa ni changamoto kubwa.
Changamoto ambazo tunazipata kama wafugaji kubwa ni magonjwa ambayo yanawapata ng'ombe. Sisi kwa bahati mbaya bado hatujakuwa na maabara. Kwa hiyo ng'ombe anapoumwa unakwenda kumwona daktari wa ng'ombe, anakuja kumwangalia yule ng'ombe. Na sasa kwa sababu anatumia utaalamu tu, hana vipimo, atamtibu huyo ng'ombe jinsi anavyofahamu yeye. Ataona pengine ni ndigana hii au pengine ng'ombe huyu ana ndorobo, basi atatibu. Lakini wakati mwingine tunapoteza ng'ombe kwa sababu pengine maradhi anayopima anayotibu sio yale ambayo yuko nayo ng'ombe.
Sisi tulifanya jitihada za makusudi katika miaka mingi karibu 20 sasa kama Tanga Dairy Cooperative Union, lakini sauti imebakia kuwa moja, na tulidhani kwamba tungepata wenzetu sauti ndio kinchi sauti ingekuwa kubwa zaidi. Tunashukuru kwamba hili jambo limewezekana, tumeweza tukapata wenzetu wa Maziwa Cooperative Union kule Rungwe, na nadhani sasa tunaweza tukafika mahali tukawa na maeneo kama Pwani, Morogoro, nao wakaji Kilimanjaro wakajumuika na sisi kuhakikisha tunatanua wigo katika swala la ufugaji wa ng'ombe, lakini si ufugaji wa ng'ombe, tunatanua wigo wa ushirika wa maziwa nchini.
Ndugu Tito Haule ni mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania. Hapa anaeleza mikakati yao ili kuhakikisha sekta ya maziwa inaleta matokeo chanya kwa wafugaji walio katika ushirika na taifa kwa ujumla.
Kwa sasa maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele ni maeneo ya wafugaji kwa maana ya kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa tunafanya tumeweka sehemu ya kuanzia ni Simiyu. Kwa hiyo Simiyu kuna tayari kuna programu inaendelea ya kuhamasisha wafugaji wawe pamoja ili baadaye tuweze kuwaunganisha kutengeneza viwanda. Lakini eneo la pili ni kule Ngorongoro kule kwenye hifadhi kule. Eneo lile mnajua Wamasai wanaoishi maeneo yale hawaruhusiwi kulima, lakini wanaruhusiwa kufuga.
Na wana mifugo mingi sana, lakini bado wanafuga kila mmoja kivyake, na wakati mwingine inakuwa ngumu kufuga kisasa kwa sababu wanakuwa kwenye maeneo. Kwa hiyo hiyo nao ni eneo ambalo tumekuwa ni eneo la kipaumbele kupata vyama vya ushirika vya wafugaji, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba watakuwa na viwanda vya maziwa na kadhalika. Lakini eneo la tatu ni maeneo ya Mererani. Mererani kule nako kuna eneo ambalo tunadhani tunatakiwa tuifanyie kazi ili wafugaji wale wawe pamoja waweze kuanzisha viwanda vya maziwa. Sasa wito wangu kwa Watanzania hasa wafugaji kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza uzalishaji wa maziwa hata kwa kutumia ng'ombe wetu hawa wa kienyeji, kwa sababu cha msingi ni kwamba wanatakiwa tu wapate malisho yanayostahili, alafu maziwa unayopata yasindikwe yaweze kuuzwa. Najua maeneo mengi maziwa yanauzwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wafugaji wote Tanzania, wanaweza kufanya shughuli za ufugaji na kutengeneza mazao ya maziwa. Nadhani watazamaji mnajua maziwa yana mazao mengi zaidi ya kunywa maziwa, kuna vitu vingine zaidi hapo, kuna siagi, kuna samli na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tungependa wafugaji wote wakae katika msingi wa kiushirika, waweze kufuga kiushirika, waweze kupata madawa na pembejeo zinazohusu mifugo kwa kiushirika, lakini zaidi sana waweze kuwa chanzo cha kutengeneza viwanda ambalo ndilo lengo kubwa la serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba nchi yetu iende kwenye hatua ya juu kidogo kuwa na viwanda. Na kwa hiyo pamoja na kwamba mfugaji atakombolewa, lakini pia na taifa litakuwa limeongeza uchumi wake.
Yapo malengo yaliyowekwa na chama cha msingi TCDU ili kuendelea kuwa mkombozi wa wafugaji mkoani Tanga.
Moja ambayo sasa hivi tulikuwa kichwani kwetu, tumefikiria kuanza kuanzisha kiwanda kidogo cha vyakula vya mifugo. Wafugaji wetu wanakosa hizi supplementary feeds. Sasa tukiwa na kiwanda kidogo na tumekubaliana na wenzetu, kama tutakubaliana tutafikia mwafaka, tuna na wenzetu wa Rungwe kule, tuna kiwanda kidogo cha vyakula vya mifugo kwa kidhi matakwa ya mifugo yetu ya hasa ng'ombe wa maziwa. Swala la ng'ombe wa nyama sisi hatujajikita nalo, lakini hatuwezi kuepuka nalo kwa sababu ng'ombe kavunjika mguu au ng'ombe ana sasa hivi tayari anafika kati sasa, si ndio? Uzalishaji sio mzuri. Au ng'ombe mtu anafanyaje, ana ng'ombe, si ndio? Madume, tunafanyaje? Vyama vyetu sasa hivi tunavifikiria sasa kuwa na bucha pale pale kwenye vyama, si ndio? Kuwe na bucha ambazo za kwao, si ndio? Ili wale wafugaji wenye ng'ombe ambao wanataka kuchinja, si ndio, waweze kuuza katika bucha zile za ng'ombe pale.
Sisi ni wafugaji, tunatoa maziwa na soko letu ni Tanga Fresh. Tanga Fresh ni kampuni ambayo sisi ni wabia. Kazi kubwa tunayokusudia kuifanya ni kuhakikisha tuna win majority ya Tanga Fresh. Hiyo ndio dhima yetu kubwa tulionao, kwamba huko tunakokwenda lazima tuhakikishe tunakuwa majority share. Na bahati nzuri tunapata support ya viongozi wetu. Amekuja waziri mkuu juzi juzi, kabla hapo aliweza kuja Mheshimiwa Rais akatupunguzia matatizo tulionayo, tukaongeza mitambo ya UHT, kutengeneza maziwa ya muda mrefu. Tulikuwa na changamoto kubwa hiyo kwamba tunayo mitambo lakini tumewekewa vikwazo vya ndani. Rais amekuja kuviondoa baada ya mwezi mmoja, mitatu, sita, tumefunga ule mtambo. Leo sasa tunazungumza kutanua wigo. Ni changamoto kubwa kwamba katika maendeleo hutosheki, lazima vyama vya msingi viongezeke na lazima wafugaji wafunge kisasa, yaani tuondokane na kufuga kwa mazoea.
Licha ya changamoto zilizopo hapa nchini sekta ndogo ya maziwa, wadau wanaona ushirika unaweza kuwa mwarobaini wa changamoto hizo.
Kwa kuwa Maziwa tunayopata Tanga Fresh 86% yanatoka kwenye vyama vya ushirika, vile ambavyo vimeshasajiliwa ama ambavyo bado vikundi vinalelewa viwe ushirika. Kwa hiyo naangalia na wanapoleta hapa, ina maana ni katika, ukiangalia katika bidhaa hizi ni bidhaa pekee ambayo wafugaji wetu wananufaika nayo kwa kuleta asubuhi na jioni. Kwa hiyo ninaona ni isinge kuwepo ushirika huu, huenda na ni hakika tusingekuwa hapa tulipo, lakini sababu ni ushirika upo na unaishi kwa misingi ya ushirika na wanasimama wakiunganisha ushirika na biashara, ndio tunajiona sasa sisi kama Tanga Fresh tuko hapo. Kwa hiyo siku ambapo ushirika huu Tanga wa maziwa utakoma, maanake hata maisha ya Tanga Fresh hayatakuwa na urefu mbele, nayo yatakoma. Kwa hiyo ushirika katika maendeleo ya sekta hii ya ufugaji na sekta ya maziwa, sekta ndogo ya maziwa ni muhimu sana.
Kimsingi kwa maoni yangu naona bado soko la maziwa sio kwamba ni halipo kabisa. Soko la maziwa lipo, isipokuwa bado kuna watu wengi wanaopaswa kutumia maziwa bado hawajahamasishwa. Yaani kwa maoni yangu mimi maziwa ambayo yanapatikana Tanzania yanaweza kutumika Tanzania tu bila kuyatoa, bila kusafirisha nje, kwa sababu angalia matumizi ya maziwa yale ya viwandani. Watu wengi wanatumia, lakini maziwa yale mengi ambayo mengi yanakuwa yanaongezewa virutubisho, lakini maziwa halisi sio hayo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani soko lipo, isipokuwa tunatakiwa tufanye kazi kubwa ya kuwahamasisha Watanzania wapende kunywa maziwa. Na hata takwimu zinaonyesha pia kwamba watumiaji wa maziwa Tanzania, utumiaji wa maziwa Tanzania uko chini sana. Nilikuwa napata takwimu za mtaalamu mmoja alisema tunakunywa chini ya lita 2 kwa mwaka Watanzania wengi, wakati standard inatakiwa iwe zaidi ya hapo. Kwa hiyo naamini soko lipo, cha msingi kinachotakiwa ni kufanya uhamasishaji wa kutosha watu waweze kunywa maziwa.
Mamlaka zilizopewa dhamana ya kusimamia shughuli mbalimbali katika maeneo husika zinaahidi kutatua kero zilizopo ili taifa liweze kusonga mbele kimaendeleo. Mheshimiwa Mwilapwa ni mkuu wa wilaya ya Tanga.
Na sisi kama viongozi, wasimamizi, waelekezaji tunajitahidi kadiri tunavyoweza kuhakikisha kwamba changamoto kwanza za wakulima wafugaji zinatatuliwa, changamoto za ushirika zinatatuliwa ili mambo yaende vizuri. Kuna mipango mingi mbalimbali ya serikali inatusaidia. Moja kati ya mipango ni kwamba lazima wafugaji wafuge mifugo ambayo wanaweza kumudu kuitunza na katika eneo ambalo yani uwezo wake wa kuhold mifugo upo. Kama haupo, mifugo ipunguzwe. Tuliitikia wito huu, tulifanya hilo zoezi vizuri. Halafu jambo jingine tunataka mifugo inayokuwepo Tanga iwe mifugo sio inaingia ingia tu, mingine na magonjwa, mingine na nini. Serikali ilielekeza mifugo yote iwekwe nembo, ipigwe chapa. Kwa hiyo mifugo yote tuliona sasa hapa imepigwa chapa, inajulikana hii iko kwa nani, ana mahitaji gani huyo, tumsaidieje, ipo. Kwa hiyo sasa tunakwendaje? Tunasema kwamba kwa jinsi hivyo ufugaji upo, wakulima wetu wanapata elimu ya kutosha, changamoto tunazikabili vizuri, jitihada zimezaa matunda mpaka tumeanzisha na kiwanda. Kwa hiyo tunakwendaje? Ushirika na viwanda kuelekea 2025 tuko vizuri Tanga.
Mtazamaji wa kipindi cha Jarida Maridhawa, mpaka kufikia hapa kipindi hiki kinatia nanga. Ni matumaini yetu umejifunza mengi kuhusu sekta ya maziwa hapa nchini, ambapo licha ya changamoto zilizopo, ikisimamiwa vyema inaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa na kuwakomboa wananchi na wimbi la umaskini.